Mheshimiwa, oh, ah. Ikikufikia barua, barua uisome.
Oe dingi vipi? Sasa sikia, tusipotezeane muda. Kinachotakiwa hapa ni usikilize ninachokwambia na ninachokuuliza. Wizo yupo?
Ungelisalimia ungekuwaje? Wewe unakuja kwenye miji za watu, hata hujasalimia, unakuja unauliza Wizo vipi? Nisikilize. Siku nyingine unapokuja kwenye miji za watu, uzingatie heshima, umesikia? Wizo hakai hapa. Umeona, hapa ni kwangu, Wizo kamtafutie huko. Usi unanielewa?
Wewe vipi, mbona unakoroma sana? Ha? Sikia, mimi nimepita huko kwa Wizo sijamkuta. Naomba unisikilize vizuri. Hizo salamu kama unazitaka nenda sokoni. Zipo za kutosha tu. Huku mtaani hizo salamu tumeziacha magetoni. Si unanielewa? Alafu kingine, na kuheshimu tu kwa sababu ni mme wa sister yetu. Si unaelewa?
Habari yako?
Salama vipi?
Kwanza nashukuru Mungu, Mungu anikutanisha na wewe. Yaani kama bahati. Dada, kiukweli wewe ni mzuri. Mzuri. Ulivyovaa, yaani unajua kujipangilia. Lakini mimi ninachokitaka kwako kutoka kwako, naomba nafasi tu moja hii. Naomba niwe karibu na wewe kidogo.
Una shida gani? Na ni ukaribu gani wewe?
Ukikaa vibaya takuja nikuchanganye wewe, takuja nikuburuze wewe. Kama kini, si unanielewa? Sikia, huyo jamaa akirudi mwambie nikute maskani. Asiporudi umtafute, tena kumtafuta mwenyewe. Jielewe.
Madawa kulevya imekuwa chanzo cha kuharibu nguvu kazi ya taifa letu. Oh.
We vipi? Una ni mshenzi eh? Yaani unakuja kunikoromea kwangu. Oa! Siku nyingine usinifuate kihivi, umesikia? Mimi mwenyewe ninapanga ndani ujue. Oho, nitakufyeka hiyo miguu.
Vijana nalibikiwa wakitumia haya, wanavuta bangi, wanafanya mabaya. Oh. Najisi mwenye mkosi.
Unajua mimi nafundisha watu ni mwalimu wa pale shule, ni mwalimu wa maadili. Naomba tu niwe karibu na wewe.
Naomba unisikilize wewe. Sawa? Ina maana wewe yaani unakopita barabarani kote unapokutana na mwanamke soga yako kutongoza tu ni kuambia ni mwalimu. Kwa hiyo huo ualimu wako wewe ndio tiketi ya kutongozea wanawake, si ndio? Sikiliza nikwambie, mapenzi yana wenyewe na mistari ya mahaba yana wenyewe. Rudi shule.
Kwa dada.
Karibu jambo mdogo wangu.
Sijambo. Za siku.
Nzuri.
Dada, si nilisikia ulipotea?
Mimi sijapotea. Sema tu kuna sehemu nilikuwa nimeenda.
Sehemu gani ambayo umeenda hizo tusijue?
Oh. Najisi mwenye mkosi, mke wangu namba moja alinikimbia akaniacha mimi nalia, nikamtafuta mwingine
Marahaba. Mbona unanijua?
Ndio. Pole kwa yaliyokukuta. Lakini Mwalimu Kado, una roho mbaya sana. Unajua kabisa mwanafunzi wako amepata matatizo. Haujaenda hata siku hii kumsalimia. Una roho mbaya kiasi hicho kweli? Nilikuwa sidhani kama unaweza kuwa na roho mbaya kama hiyo.
Kwa hiyo unataka nifanyeje? Je, unataka niende kwao nikamsujudu kama Masihi? Au niende kwao nikamkumbatia na kumwambia kwamba oh Mati, vile sorry kwa changamoto? Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mwalimu. Na kazi yangu ni kufundisha tu. Na sio kujipendekeza kwenye miji ya watu. Never.
Aka, mimi nilikuwa nakwambia tu kama nimekosea nisamehe. Tuachane na hayo sasa. Mimi nilikuwa naomba uachane tu na Mati. Kwani mimi nina kasoro gani? Unaweza kuwa hata na mimi. Mbona mimi nakupenda Mwalimu Kado?
Kuna sehemu tu mara nilienda. Ila sasa hivi nimerudi.
Hem, niambie ukweli bwana.
Sikia mdogo wangu. Nenda nyumbani. Ipo siku tutakutana tena. Nitakuelezea kila kitu, ila kwa sasa wahi nyumbani.
Sawa dada, mimi naenda nyumbani.
Haya mdogo wangu.
Unanipenda? Unanipenda au umetumwa?
Hapana, sijatumwa na mtu yoyote.
Penda. Agnes. Agnes Pepeo. Nakujua vizuri. Hivi imesha kutokea hata siku moja ukajiuliza kwa nini ulipewa hilo jina? Ulipewa hilo jina kwa sababu wewe ni mpulizaji mzuri. Na ukiwa unapuliza sasa, wewe unapuliza huku unapepea. Nyakato unapuliza unapepea. Phantom unapuliza unapepea. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikampendaje mtu mchawi? Wewe binti wewe ni mchawi sana, wewe nakujua vizuri ni mchawi. Sio nikapendana na wewe. Wewe ni mchawi.
Sio hivyo Mwalimu Kado. Naomba basi unielewe na mimi. Na mimi ni binadamu.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Siku nyingine ukinikuta popote pale, ninaomba upite mbali. Kunyosha.
Barua kwa mheshimiwa, barua kwa mheshimiwa.